Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.
Nile mama wa maombi nimutambulisha ni ipaji.
Sawa. Na baba wa maombi yale ya.
Huyu mnayemuona hapa ndo mama wa maombi.
Na baba wa maombi ndo huyu munayemuona hapa.
Na baba we yomba ilangi ntumishi ilangi hiyo.
Kwa hiyo ili ndo bango ambalo linatangaza mchezo huo. Sisi hatuna budi ya kuelezea mchezo huu, bali tutawapatia nafasi watu ambao watatuelewesha mchezo huu na kuuelezea ili jamii yetu iuelewe. Nitake kuwakaribisha dada na kaka, kila mmoja mmoja kuelewesha kwa njia ya mchezo huu. Karibuni.
Asante sana.
Oboshu ana udo so tinga rungewe. Sauti maiki ziko mbali. Omanguli.
Okay, kama tunavyoona Pop the Balloon, Find Love, Nyaru Vision. Nafikiri mnamu sana ya kuelewa mchezo unamaanisha nini. Ya, ngoja tuendelee na kazi. Si mnaona hawa masista walivyoshikilia hayo maputo? Nafikiri mnaona vizuri sana. Yaani tunataka kila mwanaume aliye single na mwanamke aliye single ampate mwenza wake. Tutakuwa tunafanya hivi. Tunawaita wale waliokuwa single kwa masista na makaka. Mnakuja kisha masista wanashikilia maputo kama hivi. Akija mvulana ukimtaka utotoboa hilo puto. But usipomtaka unalitoboa. Hivyo hivyo na kwa wavulana na wao pia na wao wanachukua maputo kama na hivi. Wanajipanga hivyo hivyo. Tunakuja dada mmoja mmoja. Wewe ukimtaka utotoboa hilo putu, unamsubiri anajielezea, ukitaka maelezo yake vizuri mnakubaliana. Ndio kama na hivyo, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuelezea mchezo wetu ambao umekwenda kuanza rasmi.
Makole mangaitwa oh no.
Asante.
Na mimi nimsaidie kidogo.
Asante. Karibu kaka Vani.
Mimi nipo mrefu sitoshimama ndugu zangu. Mchezo huu hapa na mimi nimsaidie kuelekeza kidogo. Hapo kuko wavulana. Wavulana wanaweza wakawa ni watano, msichana mmoja. Ikifika muda ule ambao mvulana amekuja, anaweza akajieleza ukawa umempenda kipindi amekuja kwa muonekano wake. Ukamuona, ukashindwa kutoboa lile puto. Lakini kwa vile atakavyozidi kujieleza, ukakuta labda kuna kasoro ambazo wewe hauzitaki kwa huyo mwanamke. Kwa mfano, anaweza akaja akasema mimi ni single mother na mtoto mmoja. Kwa muonekano wake ulikuwa umempenda, lakini kwa yeye kuongea mimi ni single mother na mtoto mmoja, ukakuta wewe haupendagi wasichana kama hao, ukatoboa. Anaweza akawa ni mwanaume, msichana ukasikia kuwa mwanaume huyo labda hana kazi, labda miaka yake sio ya wewe kukaa naye. Ukisikia ni hivyo, hapo ni maamuzi ni ya kwako. Unaweza ukapasua au ukasikiliza mengine yanayofuata. Sasa mchezo huu hapa, tarehe za kwanza najua tutawaelekeza na kutakuwepo kadi zitakuwa zinakuja ni kwa kualikwa. Unaweza ukapigiwa simu ukapewa kadi ya kualikwa ukasema siku fulani tunakuhitaji uwepo, siku fulani tunakuhitaji uwepo. Kwa hiyo mtakutana na watu wengi. Kwa hiyo hapo ni fursa ya vijana ambao hawana wapenzi masingo, watapata wenza wao. Asanteni jameni.
Wapenzi na ubibi wosumango yose baseba binicho bakiri.
Nile singo.
Ndobo mango toro amango ita polisi ngo.
Sawa. Kama gisi tumesikia maelezo ya mchezo huu wa The Pop Babylon Foundation Love wa Nyaru Vision.
Wasoma maosa. Oto ela.
Kwa hiyo shoto inachutuma nachu anjabi anja elengereza hii. Kwa hiyo mchezo huu utakuwa ni endelevu kama gisi wamewaambia, na siku ya mchezo huu itakapoanza watawatangazia matarehe. Kwa hiyo ni endelevu kwa kuendelea kusoma baadhi ya maelekezo na maelekezo na kuelekeza jamii yetu kwa jumla. Inyokotie shilimu etabili lungi. Na ni mpya hii.
Abile maka.
Ili ani miwani ile.
Obesoma people.
Sawa. Tunaendelea na zoezi letu kama kawaida. Aliye mbele yenu hapa ndo gisi mulisikia mie ndo Ilangi na mama wa maombi ndo huyu. Na kabla hatujafungua nafasi kwa maswali, tunapenda kuweka jambo moja wazi kabisa. Kigezo kikuu cha kushiriki ni kuwa single, yaani hauko kwenye mahusiano yoyote. Hatupo hapa kuharibu mahusiano ya watu wala kuingilia maisha ya watu yeyote. Hii ni nafasi kwa wale walio tayari na walioko uhuru kutafuta burudani na labda kupata na penzi la kweli. Benu ba mashina shimone monubu ulushiri makangadadi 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 ndoa yao. Na hakuna cha kuogopa. Kama unataka kushiriki, tafadhali wasiliana nasi kwa namba tutakayoweka. Kwa hiyo namba ijawekwa, utawasiliana kupitia namba itakayowekwa. Uwe wa kwanza kabisa kushiriki kwenye kipindi chetu kipya cha Pop the Balloon of and Love Nyar Vision ndani ya Malu Media. Faida za kushiriki show yetu kwa ufupi. Namba 1, kuonekana na kujulikana kupitia YouTube, TikTok na Instagram. Eteben bagwi unda masnapchat sehemu za mionekano. Namba 2, burudani na uzoefu wa kipekee, kicheko, msisimko na kumbukumbu mpya. Allah ya hivyo na kumbukumbu mpya. Namba 3, kwa wenye bahati watapata nafasi ya kupata mpenzi, kukutana na mtu wa maisha yao. Yebyo byose ina mosi muko babokonda munakwaka swa michezo ndo munakia mabokonda. Tunaenda na hii. Namba 4, kujenga mahusiano na fursa kukatana na watu wapya na kukutana nasoma kukatana ebalole lulami anwatale muundi tenda vivi.
Kukutana, kukatana. Namukwa kukutana.
Kukutana na watu wapya na nafasi nyingine. Namba 5, kuwa sehemu ya historia, washiriki wa kwanza kwenye show hii mpya. Jiunge sasa na uwe sehemu ya Pop the Balloon of Friend Love Nyar Vision. Ingereza ya kuma. Kaka, dada, baba, mama, hadi babu na bibi. Kila mtu unakaribishwa kushuhudia burudani hii ya kipekee. Kwanza maelezo zaidi au kujiunga tupate kupitia YouTube, Instagram, TikTok, Malu Media. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema kwamba vipindi hivyo vyote vinapatikana na tunaendelea. Usikose nafasi hii, jiunge sasa, usiogope. Na sasa ni kwenda kukaribisha waandishi kwa ajili ya maswali. Tunawakaribisha nyote ambao mnatakiwa kuuliza maswali kwa sababu ya mchezo wa Pop Balloon of Friend Love Vision Fusion.
Tamuelo otocha Mungu aboba.
Naam, asante sana ndugu Gatuso ambaye ni Baba Zuu kwa kutuletea mchezo wa Po ambao utakwenda kushirikisha watu ambao watakuwa kwenye mahusiano ambao wajui yanahusiana na nini. Lakini hivyo hivyo umesema ya kwamba faida za mchezo ni kuweka mtu kuwa maarufu kwa mitandao ya kijamii. Labda hapo hapo ningetaka kugusia, inawezekana watu wengi wakahitaji na wakatamani kushiriki kwenye mchezo, lakini kama unavyojua mchezo kama mchezo lazima uwe hata na kizawadi kidogo. Unajua, labda Malu Media hawajafikiria kufanya kitu kama na hicho au vipi?
Sawa, swali lako ni nzuri kwa kufatana na mchezo huu umetolewa.
Ila wamekuambia kuwa watatangaza rasmi siku ya mchezo huo kuanza. Kwa hiyo siyajua na mimi kama kutakuwa na mashindano ya vizawadi kama hivyo. Kwa hiyo watakutangazia na watakupa taarifa kwa siku hiyo mchezo itakapoanza au itakapokuandaliwa kuanza. Watatoa taarifa kwa jamii yetu kwa jumla.
Okay. Na pia vile vile tukitaka tufahamu labda mchezo wa kwanza ambao utakwenda kuanzishwa. Tunaamini watazamaji wengi wa media zako ambazo ziko mbele ya macho yako hapo wangetamani kuona mchezo huo ukianzishwa na Gatuso na Mama Zuu, tujue kweli kama mnapendana au ndo ile tu unataka umchezee Mama Zuu afu umwache.
Kwa kuwa tumesoma vigezo vyote na vimejieleza, viko wazi. Hivyo mimi na mke wangu Mama Zuu havitowezekana kwa kuwa tayari sisi tupo kwenye mahusiano. Na kuna sheria imesema hawaji kuvunja mahusiano ya watu au ya mtu yoyote. Kwa hiyo nafasi hiyo sidhani kama inaweza ikapatikana kwa kuwa sisi tayari ni wanandoa unavyotuona hapa.
Naam, asante sana. Labda tungetaka tuulize swali moja la kanisani. Je, kweli unampenda Mama Zuu kwa shida na raha?
Mimi mpaka sasa hivi kwa kuwa ninaye ni kwa sababu tunavumiliana vingi tu, lakini huyu mwanamke tabia zake zimeshanichoka.
Labda kwa tabia gani ambazo anazo unahisi hamtoendelea hadi kufikia malengo?
Anaamukaga si zere kabla ya bwana kuamuka.
Asante sana.
Karibuni kwa maswali.
Labda niulizie hapo hapo kuhusiana na swala zima la kuunganisha ndoa. Unapomchukua mwanamke bachelor, mwanaume bachelor, mnawaunganisha, wamependana pale mbele ya umma. Alafu inafika stage familia inakuwa haitaki. Nyie kama media mnasaidia nini watu wale ili ndoa yao iweze kudumu zaidi?
Ya, swali lako ni nzuri, ila usemi unakuaga kwamba hauwezi ukaharibu mahusiano ya wawili waliopendana kwa shida na raha. We kama mzazi unaweza ukakatala, lakini jamii yetu kwa kila mashauri yoyote, sehemu yote pale ambako utaenda utaambiwa akipendacho ula roho mbichi. Unasikia? Mchague yule uliyempendaye kwa moyo wako mmoja. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtenganisho wa kifamilia kutenganisha wawili waliopendana. Na hisi hapo vile niko sahihi kwa jibu lako, na kama unaweza ukauliza tena, karibu kwa maswali.
Okay.
Sawa, nilikuwa natamani kujua, sio kwenu, nataka kujua kwa wale wahusika wale, kwa sababu wenyewe mtakuwa nje, ambao watakuwa na host ni hao na pia ndo wasimamizi. Na natamani kusikia wanatuambia kitu kuhusiana na hili swala ambalo walisema watakuwa wanatoa aliko, kumwalika mtu kwamba aje kuhudhuria tukio. Hii imekaa vipi? Unamwalika, ina maana wewe ndo upo kwa ajili ya kuwatafutia watu mahusiano, kwamba unamwalika aje kwenye tukio kwa ajili ya kupata mahusiano, ama yeye ndo anakuja kuapply kwenu kwamba bwana mimi nataka mpenzi, kwa hiyo nitafutieni mtu mwingine ambaye atakuwa ready, tukiendana tabia basi tufanye. Nataka nielewe kidogo kuhusu hapo.
Hapo ni kwamba wewe mwenyewe kuna namba ambazo wamekwambia kuwa watazitaja. Hizo namba wewe ukiona ndio unahitaji, unaweza ukapiga simu kupitia namba hiyo ukasema kuwa ndugu yangu, mimi nahitaji kipindi hicho niwepo, na sisi kama sisi tutakukaribisha. Lakini kuna muda mwingine ule unaweza ukawa unaona mtu, kwa mfano hapa kwetu kambini mara nyingi watu huwa wanatokea kwenye viwanja vya mpira kama kuna mechi.
Sawa.
Uwanjani pale kuna kuga ni watu wengi sana, maeneo tofauti au zone zote. Hapo kuna nafasi ya kuwa unaweza ukafika pale ukawauliza vijana ambao wanahitaji kuingia kwenye mchezo huo. Wapo watakao kataa na wapo watakao kubali. Ndio maana yetu hiyo.
Sawa, hichi tunachofanya ni moja kati ya promotion. Mnatangaza media yenu hiyo Maalum Media, lakini pia mmetangaza na kipindi moja kwa moja. Kwa sisi media mmetuandalia nini? Ni supu ama kuna vitu vingine ambavyo tutafanya after hapa?
Sawa, mimi ndo natakiwa kujibu hiyo.
Mimi natamani hao wajibu hao.
Kuna maswali mengine ni ya kwangu mimi kujibu, sio hawa. Unasikia? Mimi ndo natakiwa kujibu swali kama hilo.
Sawa.
Nyinyi kama media kwenye tukio letu hili tumewaita kushiriki pamoja nasi kama jinsi ulivyosoma ujumbe wangu wa karibu, ndugu zetu waandishi wa habari. Kwa hiyo mna supu Ambayo mtakunywa hapa, mujisikie uhuru kwa hichi kitu ala, kwa hili tukio letu la leo. Supu yenu nyinyi kama waandishi wa habari, kwa ujio wenu hapa wa leo, supu yenu ipo, na taratibu zingine zifuatazo kwa mchezo huu kuendelea, ndo tutawatolea taarifa kwa kufatana na mchezo wetu sasa utaanza lini au tarehe ngapi, 2000 na ngapi, kwa maelezo zaidi. Ndo kutakuwa taratibu zingine ambazo tunaweza tukasema mchezo wetu huu utafanyika kwa kupitia vipelenge kadhaa.
Okay, sawa. Sawa, nadhani hilo limekaa vizuri, lakini kuna ujanja ujanja ambao umejibu hapo ambao kama watu wameelewa wengine, lakini mimi kidogo haijakaa sawa. Natamani kusikia kutoka kwako kuhusiana na swala la Ichiba Samaki. Sasa hivi uko karibu na Mama Zuu kama mke wako, lakini nilitarajia kuona suti nyingine imekaa pale pembeni yako. Hili swala pia limekaa vipi? Kwa nini yeye hayuko hapa na uko na Mama Zuu?
Ya wakaribishwa kwenye mchezo huo, utakuja kuwashuhudia watu aina mbalimbali, wakiwepo wakina sisi, wakina Chiba Samaki, wakina wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo hapa tunakuja kuzindua mchezo na kutangaza jina, bado mchezo huo haujaanza rasmi. Niko pamoja na Mama Zuu ambaye ndiye ni ndoa yangu, mbavu yangu moja, iwezi kabaki mbali. Kwa hiyo ulimwongela
Haleluya.
amena. Kwa hiyo nitake kukujibu hapo, tusio wanafiki wa kazi yetu. Kitu kama hichi kina siku yake pia ya mchezo. Kwa hiyo siku hiyo ndo kutakuwa mialiko kama alivyoongea ndugu yangu pale. Kuna mialiko ambayo ataitoa kwa sababu ya kualika jamii yetu sote. Na hisi hapo utakuwa umenielewa.
Kwa sasa kidogo nimekupata.
Labda niulizie hapo hapo kuhusiana na swala nzima la ndoa, kwa sababu mada kubwa hapa mnakuja kuunganisha ndoa za watu, na ndoa ina vitu vingi sana. Kwanza ndoa moja inatakiwa kishika uchumba, mahari, pia inakuja fuatia suna za Mtume. Vipi kuhusiana na nyinyi mmeandaa kitu kama na hichi, baada ya kuunganisha wale watu afu uwezo wao ni mdogo sana, afu kule bamuko ana focus sana na upanga mkononi, kwa sababu wazee wetu tunawafahamu vizuri. Wewe kama wewe utawasaidiaje wale watu wako ili waweze kudumu kwenye ndoa yao na ndoa yao hiyo mfano kwa wengine waweze kuja wengi kwenye kazi yako mheshimiwa, lakini sio mgeni rasmi.
Ya, ni kwamba kama sisi tuko hapo ni tumewaalika watu au mtu mwenyewe amejitolea, mimi natafuta mwanamke au mimi natafuta mwanaume ambaye tunaweza tukaishi, nimechoka kuwa single. Na sisi kama sisi tukakufanyia hicho ambacho umetuomba, ukafika hapo ukahudhuria mchezo na kwa bahati nzuri ukatoka na mwenza wako. Sasa kuhusu huko kwenye masuala ya baba mkwe au mama mkwe au mafamilia kiujumla, sijui ambacho kinaweza kikaendelea na hilo swali. Nikisema nilijibu hapa nitakuwa nimekosea, labda tutalikalia saa chini tujue kwa gisi ya kulitatua.
Basi vizuri sana. Kidogo tungetaka kujua kuhusiana na huo mchezo vipi, kuna mavazi ambayo mtu unatakiwa uyapangilie au mavazi yoyote yale ambayo unatakiwa kuyavaa ni wewe tu kujisikia?
Kilichopo ni kwamba wewe kama wewe hakikisha umekuja kwa ule muonekano ambao mwanamke mwenyewe atavutiwa na wewe. Unajua, unaweza ukaja umepiga vimadredi, unaweza ukaja umevalia mivalio ya vitu vingi, macheni manini, afu ukafika pale mwanamke akakwambia mimi sipendagi mwanaume anaivaliaga vitu kama hivyo, ikawa ni hasara. Unaweza ukaja umevalia suti, umevalia kiatu kako safi, mwanamke akasema ndio napendaga mwanaume ambaye yuko soft, mwanaume mtanashati.
Tatara mbuye inshoti.
Hiyo nayo
Ine nishimo bamba bino. Na njala ishile true. Supu yenyewe yene molekwa nte rais wa mambo ya ndani. Obebwele bono sababu ngoto bakwata oteva. Atakavyojisikia kwamba anaweza kavutia mwanamke ndo atakavyovaa. Ukinyosha sana tutazimia hapa, mtatubeba kwa hospitali.
sawa. Asante.
Na labda hapo hapo swali kwa Mama Zuu kidogo, maana kama alivyosema mzee mzima mchungaji Langi amesema kwamba siku hizi hausikilizi na ndoa yenu ni kama ina yumba yumba hivi.
Tayari ndo.
Labda wewe kama wewe hautofikiria kuachana naye na kwenda kucheza mchezo wa pop ili uanzishe ndoa?
Mimi Popo ni mali yangu. Ndugu yangu Popo, mimi bado nina uhitaji wa kutafuta bwana. Ngazi unabochile nonge lumiana. Ninale ananaki. Ewibe talata hiyo. Na Popo iko pale ndugu yangu, tusio waongo. Sisi hatuwezi kushauri Popo ninavyoona uwezo wakashauria ndo kwa sababu moja yenye iko hapa inaenda kufa.
Ili swala lapo la kusema eti ndoa wanashauri wanatengeneza ni uongo. Waseme tu wanaambatisha watu ambao ni wachumba. Sichengene na unuto nalonga wana bana. Banu utuli.
Labda wewe na Baba Zua mjabahatika kupata mtoto.
Mimi nitapata twa ota tata tusopata mwana bini na twabo ota.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa chelewa kumwambia. Nilikuwa nabadanganya hapa sitaenda kupopo. Popo no uya.
Ine nishikyo uyo popo nito mano gini lani motenda popo ya usubechu.
Na wale wako biko ba Mungu tayo sanganyi bo popo.
Kuna swali jingine hapa naomba nimuulize bro.
Na ibange bane ba motolo.
Nilisikia kwamba unasema kuna vipaji ambavyo vitakuzwa kuhusiana na hii nini Street of the Bible.
Oh, yeah.
Sasa ningependa kujua ni vipaji gani au ni namna gani ambavyo mtakuza hivyo vipaji.
Unaangalia huko.
Hilo swala mimi sio la kwangu, kwa sababu mimi niko pale kuendesha walioshiriki kwenye show hiyo. Labda sasa hayo mengine ni uongozi wa Malu Media yenyewe ambayo itatuambia sisi wenyewe tufahamu kwa vipaji ni vipaji vyote, vipaji vipo vingi sana.
Uongozi uko wapi?
Kwa hiyo siwezi nikajua eti labda ni vipaji vya kuimba wala vya nini, lakini pale michezo mingi itakuwepo. Ina maana kunaweza ukawa leo ni mchezo wa kutafuta mchumba, leo ukawa ni mchezo wa wanaoweza kuimba. Vitu vingi sana vinaweza vikawa pale.
Labda nisaidie kitu kimoja hapo ndugu yangu. Ni swali karibuni tatu tunaulizia, wanasema viongozi havipo. Kumbe hii hapa mngeahirisha tufanye siku nyingine. Kwa sababu ya nini?
Sikia.
Na samahani mheshimiwa, kwa sababu ya nini? Tunapouliza swali ni kwa sababu ya kupata unafuu au mwafaka fulani ambao utakwenda kushawishi watu kule wajue kitu gani ambacho kinafanyika na wawajibike kwa wingi. Ndio maana tumewaita waandishi wa habari ili waweze kujua cha undani zaidi.
Cha ubebe.
Lakini tunapokuuliza swali unasema kuwa hilo swali hatutaliweza, labda tuliwakilishe.
Kaleka. Bana tutuwata.
Hapo unakuwa unakosea. Inatakiwa hapa kwenye kongamano hili hapa kuwe meneja au kuwe yani mkurugenzi ambaye anayeongoza Malu Media ili awe anajibu kwa ufasaha maswali.
Tuwe na meneja, tuwe na mkurugenzi nani hapa fresh, ili awe anajibu maswali.
Lakini ukiacha njia panda, sidhani kama kutakuwa nyingine siku ambao watu watapata nafuu na kupata mwafaka wa maswali wao kama hii siku ya leo.
Acha niwajibie kwanza.
Nasema uongo jamani?
Yeah. Ndio hivyo, hapo umeongea sawa. Na mimi kama nilivyosema, niko pale kwa kuendesha mchezo, ila sio kwamba mimi ni kiongozi. Sasa ndio maana nimesema hivi, kama uongozi hapa upo wenyewe ndio mnaweza mkauliza maswali hayo na wenyewe wakawajibu. Ila
Sasa unadhani tutakutana na kiongozi lini tena?
Samani, naweza nikaongeza kidogo.
ndio hao hapa.
Mumejikita sana maswali yenu kwa wasimamizi ambao wataendeleza kuendeleza zoezi ya mchezo huo. Kwa hiyo amuulizi maswali yenu kwa wale ambao mnawaona wanasimama mbele yenu. Kwa hiyo msimamizi wa Malu Media ambaye unamuona hapa ndo mimi hapa. Sasa nyie maswali yenu iko hawa kwa hawa ambao wanaendesha, ambao wataendelea na zoezi hilo la kuendesha mchezo huo. Na ndio maana nimewaambia hivi, inabidi tuwe na kumbukumbu za kufata kila ambacho nimeanza nacho. Upo baba? Uliza sasa swali kwa msimamizi.
Nilikuwa nauliza mimi kwamba mmesema itakuwa ni issue ya kukuza vipaji. Ni vipaji vya aina gani ambavyo mnavitafuta ambavyo vimepotea maybe, ambavyo mtavikuza kwa vijana lakini pia watu ambao wako chini?
Ndio. Sawa. Naenda sasa kujibu ile swali. Oshibe elobi wao ungwe binojibu ile swali. Kukuza kipaji cha mtu kina tofauti tofauti ndani yake katika ukuzaji wa kipaji cha mtu. Kuna mtu ajui kusema na mwanamke. Unasikia? Kuna dada ajui kusema na mwanaume. Yaani ukisema nayo obochela fulani kwenye unamwacha unakuta Aisha kimbia. Kwa hiyo tukatoa mchezo huo iwe nafasi ya kukuza vipaji vya wale labda ambao wanakimbiaka wasichana. Kwa sababu ni mchezo utakuwa unaandaliwa pale, tunaandaa wanawake kwa wanawake kwa wanaume. Unasikia? Uenda wewe dada au hujazoea kuongea na ni mwechacho wewe enge mbona ule she lola byake bichwele ushileti ile mala tolwa meso.
Utumulika. Somo tendelile matu lemo bengecha.
Kwa hiyo zoezi hilo linakuja kwa sababu ya vijana na mabinti. Unasikia? Na hisi hapo utakuwa umepata kukuza kipaji cha mtu akiwa anajua kusema na mwanamke. Sio kwamba eti umepitia njia rahisi, ni kitu nacho umegaramika sana kwa kumfunza yule mtu na kumtoa uoga kwa kusema na nani? Na mwanamke, au kumtoa uoga ule binti kwa kusema na nani? Na mwanaume. Ni mmojawapo wa kukuza vipaji. Unasikia? Na kwenye michezo mbalimbali kuna kuja vipaji vingi. Unaweza ukaenda pale na ukaja na kipaji chengine tofauti na kile ambacho umekiendea pale.
Labda hapo hapo mheshimiwa, ukimkuza kipaji cha kuongea na kupata ujasiri kusema na mwanamke, kwa hiyo unakuja kumwambia yule bana iwe kazi yake iwe fani yake. Sisi kipaji ushamfundisha, na baada ya kumfundisha mtu kipaji anatakiwa aendeleze fani, anatakiwa awe na wanawake wengi.
By the way,
Ndiyo.
Ndio unakuja kufundisha hapo, au sijakuelewa vizuri hapo?
Hapana, sijafundisha hivi, lakini kwa kuuliza swali hilo umenielewa. Unasikia? Ni mmojawapo wa mimi kumweka umahiri katika mahusiano yake yeye, kwa binti, kwa mwanaume. Kwa hiyo swali yako imeegamia kuwa ni ukijua kutongoza wewe ndo uende uchukue depo yote ya wanawake. Hapana, ule mwanamke naye akijua kutongozwa ataenda chukua depo wapi ya wanaume. Ushagaona mwanamke anaoa wanawake 10, ye wanaume 10, lakini mwanaume ana uwezo wa kuoa wanawake 10. Kwa hiyo ni mmojawapo wa kukuza. Swali hilo lako na hisi jibu lake liko wazi.
tumalize na hili hapa.
Ndiyo.
Huo mchezo huko Marekani, huo mchezo huko Tanzania pia. Na nilitamani kujua kwamba masuala ya copyright mmeyazingatia, kwa sababu pia kuna zile haki ambazo mtu ana mwenye idea yake anakujaga anasema kwamba hao wanatumia idea yangu wafungwe au wafanyeje. Je, mmehakikisha mmezingatia masuala yote ya copyright kuhakikisha mchezo mnaufanya katika haki?
Mpaka sasa hivi tuje kutangaza, ina maana tumehakikisha kila kitu chetu kina uhakika wa kufanyika.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu masuala ya
Copyright.
copyright, hayo ni masuala ambayo tumeshayakalia muda mpaka tukafikia kuwaita. Ina maana udadisi wa hayo yote masuala yamesha kuwepo.
Na swali ambalo anauliza kidogo halina nafasi. Hilo swali lako hilo halina nafasi.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Hakuna mwanzilishi wa music duniani.
Lakini music
Marekani mziki unaimbwa mpaka mkambi humu mnaimbwa mziki.
munaimbwa
Sasa kwa nini sisi tusiweke popo na Marekani ipo? Kwa hiyo swali lako wewe linakuongeza njaa.
na sehemu zingine popo ipo.
Twende na swali lingine.
Asante.
Kwenu Malu Media, mimi na swali kidogo.
Ndiyo.
Najua hii Malu Media ni media, si ndio?
Ndiyo.
Nataka nijue Pop the Balloon ni kipindi kinachopatikana huko au ndo kiini cha nyewe kutuita leo hapa?
Pop the Balloon. Pop the Balloon or Foundation Love Nyaru Vision ni mmojawapo wa sababu ya sisi kuwaita hapa, lakini nimekuja kuitangaza rasmi Malu Media.
Malu Media.
Ndiyo, haujafata maandishi mzuri wewe.
Haya, asante.
Ndiyo.
Na nitaka nijue hivyo. Yaani kiufupi utuelekeze kwamba Pop the Balloon ni kipindi kinachopatikana hapo ndani ya Malu Media. Kwa sababu nikikupata vizuri, na ndio maana lile swali kwa sita pale lilitoka kwamba lengo lenu ni kukuza vipaji. Na ndio maana sisi aliuliza ni vipaji vya aina gani mnavikuza nyie, lakini ulipokwenda kumjibu ni huku kwenye Pop the Balloon.
Ndiyo.
Yaani ulitoka huku tena ulivyomjibu huko huko. Ina maana kwa
Icho be misaina huku huku tena tulia.
Ndiyo.
haraka haraka nimekuja kuangalia kwamba hii Malu Media, kiini cha kuanzishwa kwa media ni hichi kitu ambacho tunakiona Pop the Balloon.
Leka ili mueleweshe.
Ina maana hakuna vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinafanyika.
Ndiyo.
Lakini nitake kujua kwa Vantolo na sister pale kuhusiana na aina ya mchezo ambao jinsi utakapokuwa unachezeka. Sisi umesema kwamba ikitokea labda kwa mwanamke anakuwepo mwanamke mmoja afu wanaume watano tuseme. Tunataka tujue ikatokea kati ya wanaume watano amempenda mwanaume mmoja tuseme, ndo kabla ya kuanza kujieleza, sina maana anamchagua anampenda huyo, si ndio?
Hapana, utasikiliza kwanza maelezo yake.
Yeah.
Ukiwa umeyapenda maelezo yake vizuri, ko nitachuzi ya kuchague.
Brother, nitakujibu hilo swali. Ni kwamba amekuja mwanamke mmoja, wanaume wote wamempenda, si ndio? Yule mwanamke atapewa nafasi naye achague mwanaume mmoja. Atachukua kile kipini, ataambiwa angalia ukapasua ambao haujawaelewa. Yeye atachukua kipini, ataenda kupasua hizo puto za wengine, anaacha yule mmoja ambaye amemuelewa. Basi kwa hiyo mwanaume atakuwa amepata bahati. Yeah. Kwa kinachobaki tusubiri supu.
Na kingine cha kushindikiza na cha kumalizia ni kwamba ni muda sasa wa supu. Kwa hiyo mnaweza mukazime hivyo vifaa vyenu kwa kushiriki yetu kwa sababu ya supu.
Kambe tanye nilonda misabe tu. Leta nyingi.
Tunawakaribisha nyote kwa supu day.
Haya, asante.
Ndiyo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, Tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi.